Nikipita kwenye mitandao mimi husikitika wallahi. Ukiangalia yale ndio yatahadharisha kutoka tarehe kwanza mwezi wa Ramadhani. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini lazima mara nyingine tuyagusie. Watu hutukanana, imefika mahala mpaka kutukaniana makabila. Hata kama mimi simpendi fulani, nataka kumtukana fulani, kwa nini kabila yake? Kwa nini kabila yake? Yeye ni mmoja, nyuma yake kuna malaki ya watu. Wanakosa gani? Wahusiana na nini? Pande zote. Leo kumeletwa lugha ambazo zimeturegesha nyuma siku nyingi sisi Waislamu na sisi wa Pwani, za kuzungumza rangi, za kuzungumza uungwana na utwana. Wako wapi waungwana? Manake ikiwa kweli sisi tunataka kugawanyana kwamba kuna waungwana kuna na watana, sote tumefanywa watwana na tumetawaliwa. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mwekundu, uwe wewe ni bini fulani, uwe wewe ni bini fulani, hatuna uhuru wetu. Iko pwani yote iko andra nani? Sitaki kunena mingi kama iko hao tu wangu watu wanawake. Ala kulli hal. Sasa masala ya kuketi watu wamekuwa hutukana na hutukana makabila na nini, maana yasababishwa na nini yote haya? Ni nini? Kwa wanywa chakula ni nini? Ni kufungua misikiti. Naam, mimi siko kwenye kuunga mkono kufungua misikiti, lakini misikiti tulianza kuigura sisi wenyewe. Tulikuwa kwa wapi kwenye misikiti? Mfano leo utakuja ati weangalia tu namna Chief Kadhi atukanwao leo, hata kama tutakhtalifiana naye, hata mimi kukhtalifiana naye Chief Kadhi, lakini siwezi kujiruhusu nafsi yangu kumtukana Chief Kadhi. Wewe unamchukua Chief Kadhi unamfanya kama kitambara cha mkono. Kesho serikali ati ikija itaka kuondosha mahakama ya kadhi, sisi tunataka kwenda kufanya maandamano, tunataka kwenda kupigana jihadi. Kupigania jihadi nini? Mtu hamumuheshimu kamwe. Huyo hamo, kila mmoja atakuwa hamo ukiwa haneni ulitakalo wewe. The big problem ni mwataka kadhi azungumze kwa hawaza watu wote. Anene mwezi mvayeo wale wa kesho watakuwa hawamtaki, watanena hana maana. Akinena mvayana wale watanena kwa wayeo hatakuwa hamtaki. Sasa tukubali kwamba aweko pale tumuheshimu. Na mimi nikinena tumuheshimu haimaanishi tumsikize kila anenalo. Hata sisi tumkhalifu mara nyingine. Tukiona kwa itikadi yetu, kwa pale ijtihadi yetu tulipofika kwamba haya aliyoyatangaza sisi sivyo, tunamwambia maadhiratan maulana, maa kulli ihtiram, tutatupa udhuru hapa. Wewe umepata istishhadi yako, wewe umepata dalili zako, umeamua hivi, sisi hazikuthubutu kwetu, utatusamehe. Bas, hakuna haja ya kutukanana, hakuna haja ya kumwangusha cheo chake, hakuna haja ya kwenda kumfufulia wazazi wake, ukamtukania mtu mpaka kabila lake. Mahadha, huu ni Uislamu gani huu? Ati kisha tutataka tuna hamu nno tutakwenda misikitini. Twenda misikitini kufanya nini? Na sute ndimi zetu najisi upita tukitukanana. Twenda kumuomba Mwenyezi Mungu misikitini kwa ndimi gani hizi za kutukanana? Mushkili huu kubwa. Umma wa Kiislamu umekosa mwelekeo. Watu wataka waketi waangalie watazirudisha vipi hizi kwenye mwelekeo. Huku upigana kwa mapanga, huku upita tukinyang'anya watu mabarabarani, kisha tukirudi tukijihami na misikiti, wakadhalika mambo mengine namna. Tuangalieni vitu kama hizi.